Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi, na ilivyo Sauti ya Mwananchi, mara nyingi au kila siku ya Alhamisi tuna dadisi uelewa wako wa mada ambayo tunaijadili katika sehemu yetu ya Amsha Bongo. Tupate sehemu.
Nitajie hospitali tatu za rufaa zilizopo Nairobi.
Kenyatta Referral. Hey.
Kenyatta National Hospital, tuko na Kenyatta University Referral Training and Referral Hospital.
We have Mama Lucy, we have Pumwani Hospital, and we have Kenyatta National Hospital.
Kenyatta pass.
Kenyatta. Sijui ingine.
Waziri wa afya anaitwaje?
Hey, pass.
Imeenda kidogo, pass.
Susan Nakhumicha.
Afya. Anaitwa nani? Imeevaporate. Pass.
Pass.
DNA kwa Kiswahili ni nini?
Hey, pass.
DNA kwa Kiswahili changamoto.
DNA ni pass.
Pass.
UHC kwa Kiswahili ni nini?
Pass.
Pass.
Shirika la hospitali Kenya.
Pass.
Huduma za afya ziko chini ya usimamizi wa serikali gani?
Ya county.
County government.
Serikali ya county.
Serikali kuu.
Serikali ya county.
Maji mmesikia, nitakuwa nikiwauliza wageni wetu pia, lakini tupokee simu kwa haraka kutoka kwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia kipindi hiki. Tuko naye Richard akiwa Makueni. Asante sana kwa kutazama Kioo cha Hoja. Swali lako ni lipi kwa wageni? Richard, unanipata?
Hello.
Naam, swali lako ni lipi kwa wageni?
Nafikiri ameconfuse. Mimi ninaitwa Ayub Captain.
Ukiwa Kakamega, asante sana.
Ni Ayub Captain kutoka Kakamega.
Naam, swali lako ni lipi?
Na maswali mawili tafadhali.
Kwa haraka.
Mimi Na wake wawili.
Naam.
Hao watashughulikiwaje? Kwa sababu hapo mwanzo imekuwa si rahisi huyu mwingine ashughulikiwe.
Naam, la pili?
La pili sasa pia ninasomesha na mtoto wa mtoto yangu ninamsomesha. Yeye pia anaweza saidiwaje? Naweza kumuinclude kwa hii group.
Asante. Asante sana Ayub Captain ukiwa Kakamega. Tuna simu nyingine kutoka kwa Evans akiwa Trans Nzoia. Evans, hujambo? Naam, tutakuwa tukirudi kwa Richard na Evans muda usio kwa mrefu, lakini kwa haraka na maswali matano ambayo huwa tunauliza, nani anajiamini? Kwanza katibu, hata hawajui waziri wa afya anaitwaje. Kwa haraka nitajia hospitali tatu za rufaa zilizoko Nairobi.
Kenyatta. Kenyatta University Teaching and Referral Hospital.
University.
And then now we have the national government.
Msaidie. Ya tatu?
Hata unaweza sema Mama Lucy.
The referral, National Referral Hospital.
Referral.
Kuna amepata.
Mathare Teaching and Referral Hospital.
Aya, twende. Waziri wa afya anaitwaje?
Mheshimiwa Susan Nakhumicha.
Yaani Wakenya hawajui waziri wa afya.
Nafikiri ni wale sio wagonjwa.
Aya, DNA kwa Kiswahili inaitwaje?
Hiyo daktari anaweza kajibu.
Nitajaribu. Maybe labda chembe chembe za maumbile.
Msimbo jeni.
Msimbo?
Jeni.
Hiyo.
Haya, UHC kwa Kiswahili. UHC kwa Kiswahili.
Afya kwa umma.
Mpango wa afya kwa wote.
Mpango wa afya
Kwa wote.
Kwa wote.
Haya, huduma za afya ziko katika usimamizi wa serikali gani?
County.
Ziko usimamizi ya serikali ya kaunti na pia serikali ya serikali kuu, kwa sababu inategemea kama zile hospitali za rufaa zinasimamiwa na serikali ya serikali kuu.
Za rufaa serikali kuu.
Haya, tupokee simu nyingine. Elisha, hujambo?
Mimi nashukuru nipo mzima sana.
Swali lako ni lipi kwa wageni?
Mimi wajua nimepata mjadala tayari umeanza. Sasa niko na maswali mawili.
Kwa haraka.
Mimi niko katika NHIF. Je, nahitaji kujisajili tena upya kwa huu mfumo mpya?
Asante. La pili?
La pili, niko na mtoto ambaye nimeoa mke ambaye alikuwa na mtoto wake tayari. Je, ninaweza kumweka katika apate hizo huduma za hiyo kadi?
Asante sana Elisha, majibu utayapata sasa hivi. Tuna dakika kama 10 kabla ya kuhitimisha kipindi. Kwa haraka, katika haya maswala ya usajili, mtu ambaye yuko na mke zaidi ya mmoja, ambaye ana watoto wanaowalea ambao labda si wake, inakuwa vipi? Alafu kuna wale waliouliza about MRI, kutibiwa meno na kadhalika, na kisha tutarudi katibu ajibu mengine na daktari ajibu mengine.
Asante sana. Hii bima ya SHA inaangalia lile nyumba, lile boma lina watu wangapi. Kama mtu ana mke mmoja, wawili, watatu, tano, wote wanashughulishwa katika lile nyumba. Na ile ada ambayo mtu atalipa ni 2.75 ya income ya ile nyumba. Kwa hivyo haijalishi ni wake wangapi, wote watashughulikiwa. Swali nyingine?
MRI kama na meno.
Meno, MRI na matibabu yote yako katika, bora yameagizwa na daktari, yako covered katika hii SHA.
Na kuna process ndefu ambayo wengi ambao hawakuwa wanaridhika. Tuseme daktari amekuandikia MRI, unaambiwa lazima ungoje iidhinishwe na nani ndio uweze kufanyiwa.
Kama uliposikiza katibu, sasa tuko katika enzi ya mtandao. Kwa hivyo mambo mengi yanafanyika na majibu ni pale pale, kwa sababu watu wote wanasoma kutoka ile kompyuta moja.
Na chronic diseases waliuliza vile vile na usajili kupitia mtandao.
Wacha kabla sijaenda chronic ya kwanza, nafikiria ni kwamba tumepanua sasa huduma, haitakuwa ile ndogo ambaye NHIF ilikuwa inapatiana. Mambo ya meno tunaangalia, tunaita essential package, kwa sababu sisi kama Social Health Authority tuko naenda kununua matibabu ya yule ambaye tumemsajili, ambaye ametoa pesa yake, na tutakaa chini na wale wanatoa hiyo huduma, tuko na sasa tunapangilia tuhakikishe kwamba ni shilingi ngapi. Kama ni MRI, MRI itakuwa ni shilingi ngapi? Hatutaki tujue kwamba MRI ya hiyo hospitali ni shilingi 2,000, hii nyingine ni 20,000. Kwa hivyo inakuwa vigumu kuipangilia. Tuko naenda kuipangilia ambayo inaita mfumo ambayo inaitwa tariff. Tunajua hii ni ngapi na tunajua kwamba hiyo huduma itapatiwana. Kwa hivyo sasa hakuna ile mambo ya kupagua kusema kwamba enda super cover ama wewe yako MRI haikuwa covered, itakuwa covered kulingana na vile huduma ambayo tuko naenda kusikizana. Mambo ya kuhakikisha kwamba watu wamejiandikisha, tutatumia mtandao.
Kupitia mtandao.
Nataka nielezee kwamba kwa sababu tumeenda mambo ya mtandao, pia tutajiandikisha kupitia mtandao. Tunajadili na wale watatupatia ile huduma. Tumeambia kwamba lazima mtu ule mtu ajiandikishe ama aende mahali ambaye anaweza akajiandikisha, na hizo point zote tutawatangazia ni wapi ndio mnaenda. Pia nataka wapate ile inaitwa biometric. Watajua wakienda hospitali kuna mahali ambao wanaweza wakatoa biometric zao.
Naam.
Na hii mambo ya mpangilio yetu hii ni kwamba tunaanzia zile levels mlikuwa mnauliza hii hospitali level gani, level 2, level 3, level 4. Ni nini hii ma levels?
Na ndio daktari, hii ma levels ni nini?
Daktari
Kwanza hizo zenu za mashinani ni level gani?
Kwa hivyo hivi ni viwango vya hospitali na kuna ile kiwango ambacho kinaitwa level 2. Level 1 kwanza ni ile ndani ya tunasema community level, pale nyumbani, community health promoter.
Wale community health promoters.
Kwa hivyo tunapanda hadi level 6. Level 6 ni zile hospitali za rufaa ambazo umekuwa ukituuliza hapa.
Na level 2 na level 3 ni zile ambazo zitakuwa zikipatiana matibabu kulingana na hii sheria, matibabu ya msingi ama primary health care.
Mm.
Na hizi ndizo ambazo sisi huita dispensaries na health centers.
Mhm.
Na ukiangalia zile huduma ambazo hupatikana hapo ni huduma za msingi, lakini huduma zinaongezeka ukipanda. Yani ile tunaita complexity ya huduma zinaongezeka ukipanda. Kwa hivyo ile tulikuwa tunaita zamani district hospital ndio inakuwa kama level 4 hospital.
Mm. Mm.
Alafu tunaendelea level 5, alafu tunaenda level 6. Kwa hivyo hizo ndizo hizo viwango vya hospitali na viwango vinaambatana na zile huduma ambazo zinapatikana katika hivyo viwango.
Ah. Naam. Mm.
Lakini ningependa kusema hivi na kwa sababu ni mjadala ambao tuko nao, kuna yale mambo ambayo tunaita emergency.
Mm.
Umeuliza kuhusu chronic, mimi ningependa kusema kitu kuhusu emergency.
Mm.
Unapata emergency haichagui, inakupata tu, ndio maana inaitwa emergency.
Mm. Mm. Emergency. Mm.
Kwa hivyo lile jambo sisi kama madaktari tunafikiria na tungependa katibu na CEO wafikirie katika hizi kanuni ni kulingana na kanuni ambazo zimeandikwa ni Emergency Chronic and Critical Illness Fund inapaswa kutumika katika zile hospitali za kiwango cha 4, cha 5 na cha 6.
Mm.
Lakini tunataka tuelewe, ikiwa niko kijijini kule kwetu Kakamega na ile hospitali ambayo iko karibu na mimi ni ya level 3 na mimi ni ule mwendeshaji wa bodaboda, okay? Na nipatikane katika emergency.
Mm.
Mambo kama hayo ndiyo mambo ambayo tunaongea ili tuhakikishe ya kwamba ingawaje kikapu ni kikubwa ndio, lakini tusije tukaandika kanuni ndani ambazo zitafanya mwananchi hawezi kufikia hayo manufaa.
Naam. Naam, tuna kama dakika 5 na maswali ni mengi, sijui tutafanyaje. Kuna yule ambaye aliuliza iwapo atahitaji kujisajili upya. Ulitueleza watu ni lazima watajisajili upya kwa sababu maelezo ni mengi zaidi.
Upya.
Malipo watu watafanya vipi? Je, kuna wale ambao labda nimepoteza ajira, sina kile kipato, itakuwaje? Au mshahara umechelewa, nimeshindwa kulipa sasa, itakuwaje? Tueleze kwa haraka kuhusu malipo yatafanywa vipi?
Asante sana.
Mm.
Malipo yana njia mbili sana sana. Njia ya kwanza, kwa wale walioko katika kuajiliwa, malipo yatakuwa yanafanywa na mwajiri, na tuna mikakati ya mwajiri kulipa either kupitia bank ama kupitia pesa za rununu.
Mm. Mm. Mm.
Malipo ya pili ni ya wale ambao hawana ajira, wanafanya biashara na mambo mengi mengi hapa na pale. Wale watalipa sana kupitia pia aidha pesa za rununu ama pesa za banki. Lakini katika vile sheria zimetungwa, tungependa zaidi wakienda kwa wale ambao tunaweza waita consolidators ama aggregators, waongee na wao, pesa zao zilipwe mwanzo, halafu watakuwa wakilipa polepole kwa wale katika mwaka.
Mm.
Asante.
Mm. Kwa hivyo na bado itakuwa ikipeanwa kwa ile nambari ya NHIF ama pesa zitakuwa zikitumwa vipi?
Kwa wakati huu pesa zote za serikali, if unalipa kupitia pesa za mobile money za rununu, itakuwa ni kulipa kupitia ile namba ya serikali ya 222222.
Mm. Mhm. Mhm.
Halafu kuna mikakati tulionyesha ya vile itatofautisha pesa za NHIF, za SHA, za nani.
Mm.
Kuna njia ya kutofautisha, lakini pesa zote za idara za serikali zinalipwa kwa 222222.
Mm. Na nadhani kuna maswali mengine ambayo yametumwa ambayo ulikuwa umetujibia, kama ile comprehensive. Kuna mmoja hapa anauliza na mwingine anauliza kuhusu edu cover,
Edu Afya.
Edu Afya. Edu Afya.
education, edu afya.
Asante.
Edu Afya.
Naam. Mm.
Nataka niseme hivi, Edu Afya hiyo mpango tulisimamisha kwa sababu sasa tunataka watu wote waingie kwa mambo ya SHIF, Social Health Insurance, kwa sababu unalipa kama nyumba.
Mm.
Wewe ukishalipa umelipia watoto wako.
Mm.
Hakuna tena ile mpango kwamba serikali inalipia wale watoto wa shule. Sasa serikali imesema ndiposa wameweka katika hizi hazina tatu, katika ile Primary Health Care Fund, serikali sasa itakuwa inalipia vile ilikuwa inalipia Edu Afya, itaiweka katika hiyo kikapu.
Mm.
Kwa hivyo hakuna haja sasa tuseme kwamba hii ni Edu Afya.
Mm.
Kwa sasa bado tunaendelea na Linda Mama, lakini wakati tutakuwa tumeanza hii mpangilio, hata ile Linda Mama sasa tutaitoa kwa sababu mama pia atakuwa ako covered, kwa sababu kuna maternity services ambazo tuko naenda kuzilipia.
Mm.
Kwa hivyo sasa hakuna kutofautisha.
Na
Ndiposa tumefungua hizi vikapu tatu, hizi hazina tatu. Kila hazina itakuwa inafanya inatoa huduma ama inalipiwa ile huduma ambayo ya afya ambayo wewe kama mwananchi wakati unaenda kule utakuwa unapokea.
Na kuna wale ambao wanaweza kujisajili kama kikundi au mashirika. Na daktari aliuliza swala nyeti sana. Je, serikali ipo tayari? Utayari wa serikali uko vipi kwa kushughulikia idadi kubwa ya watu ambao labda watajisajili? Kwa sababu swala ambalo siri ambayo haifichiki ni kwamba madaktari imekuwa ni tatizo, dawa imekuwa ni tatizo, waliohitimu wale specialized au ma consultants imekuwa ni tatizo. Kwa haraka ndio daktari apate dakika yake moja.
Wacha niseme kwa haraka. Daktari, nakubali hiyo swali. Ndio tulikuwa na changamoto, lakini tuligundua kwamba hii changamoto ni lazima tushughulikie. Ndio tukapitisha sheria nne, na hizi sheria nne zote zinasaidia ya, kama hospitali umesema wanakosa zile vifaa. Tumepitisha ile sheria inaitwa Facility Improvement Fund. Hiyo Facility Improvement Fund hata katika county government hawatakuwa wanaenda kuchukua hiyo pesa, ni kama ni revenue ambayo inaingia katika county. Hiyo pesa ikiingia katika hiyo hospitali, umetibiwa, umerudishiwa pesa na hii Social Health Authority, inakaa katika hiyo hospitali, haitatoka pale. Kwa hivyo vifaa zitakuweko, na pia serikali imeweka mpangilio kuhakikisha kwamba sasa zile hospitali zetu kulingana na zile levels tumeongea juu yake, tuko naenda kufanya equipping.
Naam.
Tulijaribu ile medical equipment support service kwa makaunti. Mambo ya dialysis ndio umeona sasa iko, mambo ya MRI, mambo ya CT scan ndio umeona sasa zote ziko, lakini sasa tunapanua zaidi na tunataka Wakenya wote wajiandikishe.
Naam.
Wakijiandikisha na walipe ile bima yao, itashughulikia Wakenya wote. Hiyo ndio hesabu tumeifanya.
Kwa neno moja, kwa sababu tumeingia sasa kwa muda wa KTN Prime, neno moja la kuhitimisha kipindi.
Oh, neno moja, kauli yangu ya mwisho ni kwamba tunaunga mfumo kama mahospitali na kama madaktari, lakini tungepatia serikali changamoto ya kwamba manufaa iwe ya kutosha kwanza kwa mwananchi wa kawaida.
Kauli yako ya mwisho. Naam. Naam. Naam.
Isiwe ya kwamba tumesema mwananchi atalipa 2.75 lakini manufaa ambayo atapata yawe chini.
Naam. Naam.
Jambo la pili, hospitali zilipwe kwa muda ambao unafaa, ndiposa ziweze kununua madawa, ziweke vifaa.
Naam. Naam. Asante.
Hayo tu peke yake.
Asante. Maswali ni mengi. Kuna yule ambaye anauliza kama kutakuwa na penalties endapo mtu atachelewa. Nadhani tutaandaa kipindi kingine, tuweke miadi, sio? Sasa kwa sababu Wakenya wanataka kujua nikilipa faida zinazokuja ni gani. Hatujazizamia kwa kila kikapu faida zake ni gani. Tunaweka miadi na wageni wetu hapa tu kwamba tutaandaa kipindi kingine lini?
Unatuita?
Haya, tutaandaa kipindi kingine wiki ijayo. Kwa kauli moja wote wamesema wiki ijayo tufuatilie awamu ya pili ya majadiliano haya. Tumeweka ahadi, tumeweka miadi. Juma lijalo tutakuwa tukijibu maswali ambayo hatujaweza kuyajibu. Kwa niaba yangu Beki na wote waliofaulisha makala haya, hatuna la ziada. Nimekuwa naye Harry Kimtai ambaye ni katibu katika Wizara ya Afya. Tumekuwa na Elijah Wachira ambaye ni kaimu afisa mkuu mtendaji katika mamlaka ya umma ya afya SHA, ile tumeelezwa SHA, na Daktari Brian Lishenga ambaye ni mwenyekiti wa RUPHA. Asanteni sana kwa muda wenu. Tunahitimisha kipindi, tupate taarifa za KTN Prime. Usiku mwema.